Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, kuna baadhi ya asila, baadhi ya masala yamenifikia, na swala letu la kwanza linasema: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala langu ni ipi laqab ya wake wa mitume? Naam, jawabu la swala hili ni kwamba laqab ya wake wa mitume ikiwa ni mmoja anaitwa Ummul Mu'minin, mama waumini, na ikiwa ni wengi unasema ummahat almu'minin, mamama waumini. Hivyo ndivyo ilivyothibiti katika Qur'ani tukufu, na lakabu hii imekuja moja kwa moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Surati Al-Ahzab aya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema: an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao na wake zake ni mama zao. Kwa hivyo laqab hapa, warada hadha laqab fi al-Qur'an, imekuja laqab katika Qur'ani kwa neno ummahat, mamama. Kwa hivyo wanaitwa ummahat mu'minin, mamama waumini. Ikiwa ni mmoja, tuseme mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha, tunasema Bibi Aisha radhiyallahu anha mu'minin, mama waumini. Kwa hivyo hiyo ndio laqab ilivyokuja katika Qur'ani tukufu, na imekuja vile vile katika Qur'an wake, yani saa nabii, enyi wake wa mitume. Kwa hivyo laqab iliyokuja ni mu'minin ikiwa mmoja, ikiwa wengi ummahat almu'minin. Na hivi kama ilivyokuja kwa Qur'an, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zao. Wallahu a'lamu wa ahkam.